Mzee wa Kaliwa Oscar Oscar anasema Simba imerudi tena Kongo msimu wa 2021-2022. Kabla haujaanza, Young Africans waliingia sokoni katika usajili wa kushusha wachezaji wanne raia wa DR Congo akiwemo Fiston Mayele, Jezido Kapele Morocco, Yannick Bangala na Juma Shabani. Maneno yalikuwa mengi kwamba Young Africans wanataka kufungua bendi ya muziki, ila stori ikawa tofauti na hawa wachezaji wakawa msaada mkubwa kwa Young Africans kubeba ubingwa. Msimu huu wakati wa dirisha dogo akarudi Tuisila Kisinda na pia wakamsajili Joyce Lomalisa, ambalo Yanga wameendelea kulitawala soka letu wakiwa kileleni, huku wao wa Kongo ni mmoja wa wachezaji ambao wamechangia mafanikio makubwa ndani ya klabu ya Yanga. Simba wameona isiwe tabu mara baada ya Yanga kufanikiwa na wachezaji kutoka DR Congo, nao wameamua kupiga hodi Kongo. Kijana wa miaka 21 Eric Kabwe, striker wa AS Vita, amefikia makubaliano ya awali ya kujiunga na Simba msimu ujao. Kabwe anacheza nafasi ya winga zote upande wa kushoto na upande wa kulia. Hivyo klabu ya Simba mara baada ya dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa, ambapo ligi itakuwa imeshafikia tamati, basi wataweza kumalizana na winga huyo Eric Kabwe. Ni mchezaji nyota mwandamizi striker wa kikosi cha AS Vita Club ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 21. Mwisho wa kunukuu. Ni uchambuzi wa mzee wa Kaliwa akisema kwamba klabu ya Simba sasa wameamua kufuata nyayo za wananchi ili kuweza kupata vipaji halisi kutoka taifa la Kongo ambalo linaonekana kuwa na wachezaji ambao ni mahiri na wanaisaidia soka la Tanzania kukua kwa kiasi fulani ama kwa namna moja ama nyingine. Je, nini maoni yako na mtazamo wako kuhusu usajili huu ambao klabu ya Simba imeuanza mapema kabla hata dirisha dogo halijafunguliwa?